Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba pamoja na mwanadada Yammi. Tuko hapa na King Kiba na mwanadada Yammi. Unaambiwa bana, huyu mtoto msanii wa Nandy na taratibu anaanza kuwachanganya wasanii wakubwa. Msanii wa kwanza ambaye nadhani naweza kuletea taarifa alikuwa ni Harmonize. Harmonize alichokifanya aliweza kuposti tu video ya kwake Yammi akisapoti wimbo, lakini watu wakasema kwamba labda taratibu ameanza kumnyapilia, taratibu ameanza kumnyemelea. Huyu mtoto bana ana kiuno chake ambacho huenda wanaume wengi kinatuvuruga kwelikweli. Yani kiuno bila mfupa ni kama vile tulivyokuwa dada yetu Reisi Rehema Chalamila, lakini mlisi wa Rehema amepatikana ambaye ndo huyu mwanadada msanii wa kwake Nandy anayejulikana kama Yammi. Naona Alikiba naye pia ameamua kuja kutia comment kwa huyu dada. Alikuwa akikata kiuno video moja, mtoto ananyonga mambo ya TikTok. Mtoto ni fundi kweli kweli jamani, paka ukiangalia wasema kwamba yes, mashallah, huyu mwanamke ni kiboko. Yani kama ni mahaba basi mahaba kweli kweli, kama ni mtoto wa Tanga basi kafundishwa kweli kweli. Alikiba upwiru umemkaba koo, upwiru umemkaba koo, akasema why mimi, kwa nini mimi? Ukiona Alikiba mpaka ameenda kucomment sehemu, sio mtu ambaye mara nyingi ana comment, si mtu ambaye mara nyingi anajitokeza kwenye peji za watu kucomment. Ndio maana hata kwenye peji yake ya Instagram Alikiba labda sasa hivi alikuwa hajafollow mtu yeyote. Ngoja nijaribu kuangalia mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Alikiba ana followers milioni 9.2, lakini hajafollow mtu yeyote. Maana yake ni mtu ambaye ukiona amekuja comment kwenye page yako ya Instagram, basi ujue amekutafuta yeye kama yeye ameamua anakufuatilia kimya kimya, au anaweza kuwa na kapeji kake ambako ni fake, yani ana kapeji kakutafutia mali safi warembo, anaamua kuja kucomment ili kuonyesha namna gani vipi ameguswa au amevutiwa na wewe. Sasa Alikiba amekuja kwenye video ya Yammi akaja akasema kwamba Shakila nashukuru sana, Shakila nashukuru sana. Yammi akaja akasema kwamba King ni moto kweli kweli, King ni moto kweli kweli. Akaweka emoji ya moto. Huyu hapa akaja baada ya kusema hivyo, akasema kwamba Alikiba upwiru umemkaba. Wanasema kwamba upwiru wa kaka umeanza kufanya kazi sasa kwa vi children. Wanasema kwani kuna habari gani huko? Huyu mtoto ni mtamu sana. Haya mauno ni hatari jamani. Ukimpata hii ngoma ukimpata mwanamke mizagamuo mpaka asubuhi. Yaani kwa kweli mimi akatoto nakapenda, sio poa, nakapenda sana. Wanasema kwamba Alikiba inaonekana ameshamuelewa huyu mtoto, ila tu ndo hivyo, hataki kuweka wazi. Aweke tu wazi, watu tuingie sokoni tumfanyie promotion. Sasa promotion ya nini tena jamani? Kwamba promotion ya nini kwanza sijaelewa. Wanasema kwamba King Kiba amemuelewa mtoto. Huyu mtoto naona anataka kuwavuruga vijana. Huyu mtoto ni mtamu, tuacheni unafiki. Ukitaka kujua tipa ina nguvu ishibe mzigo, elewa sentensi jamani kwanza. Kaka usifiche bomoka anijue unachomaanisha. Anasema Alikiba naona kashachanganyikiwa. Konde na Alikiba wameanza kuvizia vifaranga vya Afrika vya mwanadada Nandy the African Princess. Wanasema kwamba comment hii akiona Nifa anahisi pua itaongezeka kutanuka kama puto. Maana wanavyompenda Alikiba, wanavyojipendekeza kwa King Kiba, utafikiri wamemnunua. Wanasema kwamba Nifa amelala jamani, tuamshe, au anaona haya, kuzungumza kwamba mtoto mdogo anataka kuchukua nafasi yake. Wanasema ni muda wa Yammi sasa wa kushaini na kutembea na kaka zake. Wanasema kaka Abdu Kiba kwenye heka heka zake, utaona kesho kapiga naye picha kavaa jezi ya timu Kiba, ujue tayari mtoto kashazagamuliwa. Kama vipi King, chukua binti huyo, kwanza ni mdogo, hajakubuhu, haya mambo hayajui sana. Chukua huyu mali uishi nayo.
Wanasema kwamba Konde naye jana alichombeza, leo mfalme tena, mfalme Juha naye kachombeza. Mwisho wa siku ataingia Simba la Masimba Dangote. Hapo ndo atakuwa mwisho wa filamu. Hakatoto kanawachanganya watu wengi sana. Huyu ni mwanamuziki au ni mnenguaji? Katoto kanatuchanganya ujue. Wasema mabinti wenye vifundo hao ndo wananitoa roho. Sasa huyu mtoto hana kifundo. Sasa Alikiba atadataje na huyu mtoto ambaye hana kifundo? Sasa ndo alichobakiza mwenzie kamkuta kwenye game, ila anawachezesha Wanyarwanda, eti Wanyarwanda. Wanasema kwamba kwani shida iko wapi? Kiba ameendea ila Quavo kashapita muda mrefu. Kwamba Alikiba yeye anatamani, lakini Diamond tayari zamani ashagazagamua, ashagawachia wenyewe wabaki wanapigana pigana vikumbo. Wanasema wasanii wakubwa washaanza kumtamani mtoto wa watu, kaakaje kaliwe bure kaachwe kama Angela na Nifa. Wanasema kwamba Alikiba siku hizi kachangamka, ndo shida ya kuimba ama piano, huwezi poa. Wanasema no risk no reward. Mimi nafurahia kweli kweli, acha mtoto wamchangamshe. Akianza kuzungumziwa anatoka na Alikiba mara Harmonize, basi atatrend na nyimbo zake zitakwenda, lakini akibaki hivyo hivyo hamna chochote. Wasema kumekucha kumekucha kweli kweli. Wasema kwamba na ukicheka kidogo tu umetafunwa bana. Wasema kwamba du wabongo, Alikiba hajamaanisha hivyo, lakini nyinyi mmeshatafasiri na kujiongeza kwamba Alikiba anataka huyu mtoto amzagamue. Alikiba wala hana maana hiyo, ila nyie sasa vichwa vyenu vinawazaga tu zinaa, vinawazaga zinaa. Jamani, mwacheni huyu mtoto, wala Alikiba hana mpango huo. Emu acheni basi, acheni kukuza. Nandy ataanza kulia bure, mtoto wake mnataka kumchukua, mnataka kumuiba, sio poa jamani. Wasi kwamba kwani shida iko wapi Alikiba akimchukua huyu mtoto? Mbona mimi naona tu ni kawaida, amchukue asimchukue ni kawaida tu, wala hamna kesi wala issue yoyote mbaya. Alikiba chukua imali, ishi nayo kabisa, mimi nakubless. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kucheki kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo kumejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha daily. Kutana baadaye endapo ja akibless tena.